Habari zenu wa Tanzania, hichi ni kipindi chenu cha Minibuzz. Kama kawaida yetu tunakuwa tuna mada mbili. Mada yetu ya kwanza inazungumza maafa ya asili. Serikali imefanya harakati za kutosha kuwaelimisha watu. Mada ya pili,
Mada yetu ya pili inasema kwamba ndoa ni nini? Mini basi toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.
Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja, usiwe mwoga kuingia kwenye Minibuzz.
Nyamaza.
Minibuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. Minibuzz.
Habari zenu wa Tanzania, ni wakati ule ambao tumewadia tena, tumekuja katika runinga zenu na tumefurahi sana kuwa nanyi. Najua wengine mmesharudi kutoka nyumbani, mmechoka, mmekaa, mmeweka miguu juu, mko mnatusikiliza kwa kina.
Kama yule
Kama kawaida, mimi ni Tumaini Meshak, niko na mwenzangu anaitwa
Masai nyota mbovu, tajiri ya mkosi, maskini ya bahati, kitafuta hela sipate, nikipata nipotea njia. Ama unaweza ukaniita mlinzi ya kudownload.
leo umebadilisha jina tena, mlinzi wa kudownload.
Si ndio Masai ya kudownload? Sio original, inateremsha kwenye internet.
Okay, sawa. Masai anaongea sana, tusipotezee muda huu. Kama kawaida yetu tunaanzaga na magazeti. Sawa basi, gazeti letu la kwanza linasema Interpol ya wasaka wa China 30 kwa ujangili wa tembo. Interpol ya wasaka wa China 30 kwa ujangili wa tembo. Tuambie basi.
Serikali yetu ya Tanzania imeruhusu kuingia kwa watu mbalimbali kuingia Tanzania. Wamekaribisha watu wageni, wamekuja kututawala. Hata ukiangalia Kariakoo, biashara nyingi zinafanywa na wageni.
Ndio.
Na gazeti letu la pili Masai.
Bwana, mimi hapa kuna kitu ambayo bado hii ya kwangu kidogo inaenda inagusa upande ya siasa kidogo. Mnisamee kwa wale ambayo kidogo itakuwa inagusagusa. Sumaye, kwa nini najitosa kusaka urais?
Sumaye ndo anasema hivyo. Kwa nini najitosa?
Anasema kwa nini najitosa kusaka urais? Sasa sijui anasaka vipi urais?
Anauliza swali.
Nani nisikia hiyo?
Ila hiyo sijaisikia hiyo, ndio kwanza naiona eh.
Yes. Unasema?
Kaka tuambie hapa.
Kiukweli hata mimi pia ndo napata hizi habari sasa hivi.
Tumemaliza magazeti na sasa hivi tunaenda katika mada yetu ya kwanza. Lakini kabla hatujaanza na mada yetu ya kwanza, tushushe watu wengine waingie, alafu tuanze kikamilifu.
Huwa ninapata hofu kila ninapopanda jukwaani.
Usijali, ikitoka moyoni kila mtu atakupenda.
Kinachonituliza kumbukumbu za wote walionifikisha hapa.
Oh, jiamini, jikubali na ufanye kweli, ondoa woga moyoni na ufanye kweli. Historia inawakumbuka walofanya kweli. Sasa yawafanya kweli kurukuta kila siku, yeah. Nyata kata zile soto.
Leo umekamua.
Lakini bila nyie siwezi kuwa mimi.
Tusker, fanya kweli.
Tumerudi na watu wengine wameingia, na kama kawaida yetu tulisema tunakuwa tuna mada mbili. Mada yetu ya kwanza inasemaje Masai?
Mada yetu ya kwanza anasema hivi: je, unadhani serikali imefanya ama inafanya harakati za kuelimisha watu vya kutosha kuhusu maafa ya asili?
Ni kabla hatujaanza kuongelea kitu gani kifanyike, labda tuwaulize watu kwamba nini maana ya maafa ya asili. Kaka.
Maafa ni majanga. Mfano mafuriko yalikuwa ni makubwa sana katika Tanzania. Kwa hiyo bado kwa kiasi kikubwa sana Watanzania wanakuwa ni watu ambao hawakutokuelewa wala kutokufundishwa kuhusiana na yale majanga, jinsi yanapoweza kutokea, wataweza kujikabili vipi, wataweza kufanya nini na itakuwaje.
Maafa asili kama ni majanga ambayo yanatokana, yani sio vitu vya kusababishwa na binadamu, ila ni natural yanatokana kutokana na mazingira ambayo yanasababisha loss kubwa. Kwa mfano maafa makubwa yaliyotokea ya hapo kama jangwani, mafuriko nini, yale yametokana tu na natural, kama mvua imenyesha, ila ile mvua ilipita kiasi, ndio maafa yakatokea kusababisha majanga kama hayo, kwamba watu wanakufa nini na nini.
Na vitu kama hivyo.
Kwa mtu anaishi kwa mazoea, akishaizoea sehemu kwenda sehemu nyingine kuanza, anakuwa hajiamini na maisha atakayoenda kuyaanza kule. Ndio sababu anaenda huko, akienda huko anakuta maisha ya kule hajazoea, inabidi arudi kule alipozoea.
Kwenye kifo.
Nafikiri ndio sababu mazoea ndio anafanya hivyo.
Sasa hivi tunashusha watu, alafu tukirudi tunaendelea na mada. Watu wameshuka na tunaendelea na mada.
Tahadhari huwa zinatolewa. Kwa mfano kama kwa kipindi cha mafuriko huwa inatangazwa kwanza mapema kwamba mvua zinaweza zikanyesha kubwa ambazo zinaweza zikasababisha mafuriko. Lakini bado unakuta watu wa mabondeni hawachukui ile tahadhari mapema, labda kuweza kuhama na kufanya vitu kama hivyo. Kwa matokeo yake yale mafuriko yanakuja kutokea na watu wanapata maafa. Wakati huo tayari tahadhari ilishatolewa.
Taarifa zinafikia watu, lakini hakuna tathmini inayofanyika ili kujua kama kweli taarifa zimefikia watu. Ikumbukwe kwamba sio watu wote ambao wanasoma magazeti, wanasikiliza redio au kuangalia TV. Kwa kiukweli kusema kwamba hakika taarifa zinafikia watu sio sahihi, kama hakuna tathmini ambayo imefanyika ili kujua kwamba watu wamefanya. Kuna vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike ili kujua kama kweli ile elimu imefikia watu.
Na sasa hivi ni wakati wa kumuona na kumsikiliza mtaalam ana nini cha kusema katika Zama Ndani.
Maafa ya asili ni zile athari au matokeo ya athari ambazo zinatokana na mabadiliko mbalimbali katika mazingira, ikiwemo mabadiliko katika hali ya hewa, kwa mfano kuongezeka sana kwa joto, mabadiliko katika masuala ya maji, maanake kina cha maji, mafuriko, lakini athari pia katika hali ya hewa nyingine, maana ya ukame na vitu kama hivyo, ambayo mwisho wa siku mabadiliko hayo yanaleta athari kwa viumbe hai na ambavyo sio viumbe hai. Kwa mfano binadamu wanaweza wakafa, viumbe vingine vikaathirika, pengine kukosa lishe, lakini pia kukawepo na hali ya uvunjifu au uharibifu wa mali, na pia hata udongo na vitu vingine vikaweza kuharibika na kufanya mazingira yale ambako viumbe hai walikuwa wanaishi yasifae tena wakati mwingine kuweza kuishi. Tanzania inakumbwa na maafa ya asili karibu ya aina tatu hivi. Mojawapo ni kwamba mabadiliko ya hali ya hewa, manake hali ya hewa joto linapanda sana, na kutokana na kupanda kwa joto manake ni kwamba kuna athari vitu mbalimbali, ikiwemo kwamba binadamu wanaathirika, lakini wanyama pia wanaathirika, mimea inapata joto kali kwamba inaweza kukauka. Lakini pia kuna athari nyingine ya mazingira inatokana na mafuriko, kuongezeka kwa maji. Mvua zimenyesha kupita kiasi, na mwisho wa siku ni kwamba maji yanajaa kupita kiasi, yanaleta mafuriko. Tumeweza kushuhudia katika bonde la Msimbazi kwa mfano hapa Tanzania, maji yalipita kiasi na maeneo mengine Tanzania, na mwisho wa siku ni kwamba yanaleta athari ya binadamu pamoja na mali zao na mazingira yao pia. Uchafuzi wa hewa kwa mfano, uchafuzi wa hewa sehemu za mijini ambako kuna viwanda, kwa mfano Dar es Salaam imekuwa ni sehemu mojawapo. Ukiendelea katika sehemu nyingine kidogo, Arusha sio sana, lakini Mwanza sio sana, lakini Dar es Salaam sana tumeathirika sana na uchafuzi wa mazingira, maana wa hali ya hewa kuweza kuchafuliwa na umwagaji wa takataka katika vyanzo mbalimbali, katika ardhi pia, hasa katika sehemu ambazo zenye viwanda, mijini, miji mikubwa sana ndio kumekuwa na athari hizo.
Tumerudi na sasa tunaendelea na mada.
Hao watu kwanza wenyewe lazima kwanza, yaani mtu kama wewe lazima kwanza uelewe, umeona eh? Kwa sababu unapokuwa unaambiwa kitu kwamba hapa ama nenda pale, utambue kwamba ule ambaye anayekwambia ameshaona kwamba mbele kuna tatizo ambalo litakalo kuja. Watanzania tuko hivi, hatupendi kuelewa.
Unajua mimi mfano kama watu tunaishi Dar es Salaam, tunaishi mijini. Watu tunaishi mijini, mimi naweza tujilaumu sisi wenyewe.
Watu wanaoishi
Tunaishi sisi mijini, mfano kama Dar es Salaam, Arusha, maeneo kama Mwanza. Maafa yanajirudia kama hapa Dar es Salaam, maafa yanajirudia Jangwani yamejirudi kama mara mbili. Watu wa Tanzania wengi si wafuatiliaji. Kama dada alivyosema kuhusu Ebola, Ebola sio kama Tanzania hazitolewi taarifa, tahadhari zinatolewa sana. Sema sisi wabongo si wafuatiliaji, hatufuatilii. Mtu hata akifuatilia, yani achukulii maanani, hatuamini, yani tuko kama kina Tomaso mpaka tuguse ndio tunaamini kama kweli hapa kitu kina nini, kina madhara. Mtu taarifa anaiona lakini anachukulia kama poa poa tu. Mtu unakaa mjini kweli. Sasa hivi dunia inaendelea, Tanzania tunaendelea. Kila mtu hapa ukimwangalia hakosi smartphone, au sio?
Zile taarifa zinatolewa, ila mtu kufuatilia mambo kama habari kama hayo, mtu anakuwa muda huo hana, bora afuatilie mambo mengine. Mtu kwa unakaa mjini, naamini katika kila stendi ya kwenda Kariakoo, kwenda posta kuna magazeti. Hivi mtu kwa unakosa kweli muda kukaa tu kusoma hata vichwa vya habari pale kujua nini kinaendelea. Mtu anasema eti kwamba serikali haijanipa taarifa. Tusikae tukulaumu kama serikali, wakati vitu vingine sisi wenyewe tu sio wafuatiliaji.
Ukweli ni kwamba tusipende tu kulaumiana sisi wa Tanzania. Cha kwanza naweza nikasema pia serikali yetu pia imekuwa ni wazembe. Kwa nini? Ni kwa sababu matangazo au vipindi wanavyotoa kuwaelimisha watu ni vya muda mchache sana, ni muda mfupi mno, kiasi kwamba Mtanzania anapenda kueleweshwa kila siku itwapo leo.
Mbona Fiesta wanafanya muda mrefu?
Asante, kwa sababu ile ni tamasha, unajua ile ni burudani, watu wanafurahi, lakini katika roho ya kibinadamu au roho za binadamu tunapaswa kila siku serikali yetu imetangaza mahala fulani, siku fulani, au inakuwa hivi, itukumbushe mara kwa mara.
Itukumbushe mara kwa mara kama wanavyofanya
Kwamba
Ehe, sensa, mambo ya ukimwi.
sensa.
ndio
Sasa utakuta kwamba hatukumbushi mara kwa mara. Kwa hiyo sasa tunaganda, yani unajua tunakuwa tuna fikra zile za mgando wa Tanzania wengi.
hata ukimwi au
Unaona, hata kama tutasoma magazeti, si wote ambao wanasoma magazeti, na si kwamba Watanzania wote wana maredio nyumbani kwao, hatuna.
ndio.
Ina maana kwamba hata vipeperushi basi vingeweza kutumika kwa ajili ya kuwafumbua Watanzania kwa ajili ya vitu kama hivyo, ili maafa siku nyingine yasiwe makubwa sana. Kwa hiyo sisi wenyewe tunapokuwa tunalaumiana Watanzania pia haisaidii.
Watanzania imewasikia, wengine wamesema serikali iwe na tabia ya kuwa wanawakumbusha Watanzania mara kwa mara. Msiwe na fikra za mgando, mkishasema mara moja ndo imetoka. Muwe na tabia ya kuwakumbusha mara kwa mara, kwa sababu ukifikiria kwamba mbona sensa mnakuwaga mnawakumbusha mara kwa mara mpaka Mtanzania anaweka na kuwa mwimbo. Lakini wengine wamesema kwamba sisi Watanzania tuna matatizo, kwamba hata tukikumbushwa hiyo mara kwa mara hatuna tabia ya kufuatilia kile tunachokumbushwa. Tunakumbushwa leo, tunakumbushwa kesho, lakini nini, hatutilii maanani mpaka tukio linatokea, alafu ndo tunajikuta kwenye matatizo. Kwa sababu gani? Hatukuwa tunazitengeneza zile fikra zetu kwamba kitu kikitokea inabidi tufanye hichi na kile. Na wengine wamesemaje, Masai?
Ndio. Mimi kwanza nasema Watanzania sisi hata tukikumbushwa, tukiletewa kipeperushi tunafunga naye maandazi, hata hatusomi.
Wewe ndio zako hizo, wewe ndio zako hizo Masai.
Najua sisi ndio. Alafu pia natoa onyo, bei ya kiwanja isiteremke sehemu ya mafuriko. Tunapata appetite ya kununua, tuende tukazame na maji bana.
Ama ulinunua wewe, ulinunua wewe Jangwani, uliuziwa Jangwani nini?
Nanikaribisha hivi. Kila siku tunakufa. 6,000 kiwanja uwache. Na maji nayo ndio hii hapa Israeli wote.
Huyu kazi yake kuvuruga mada huyu. Huyu.
Kweli
Kama ndio hivyo, msiondoke. Mada yetu ya pili ni moto moto, maanake inanihusu mimi na inamhusu Masai. Kwa hiyo kaeni hapo chonjo, kirudi tunaendelea na mada yetu ya pili.
ya moto hii.
Karateka and kata you. Hizi ni boom kuba boom boom kuba kuboom kuba yeah. Nana na vyomoswaza kuna mipashi. Hizi ni ngumu kwenye booth sokoni komashi. Hizi ni boom kuba boom boom kuba kuboom kuba boom boom kuba yeah.
Peruzi popote, wakati wowote. Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Huwa ninapata hofu kila ninapopanda jukwaani.
Usijali, ikitoka moyoni kila mtu atakupenda.
Kinachonituliza kumbukumbu za wote walionifikisha hapa.
Oh, jiamini, jikubali na ufanye kweli. Ondoa woga moyoni na ufanye kweli. Historia inawakumbuka waliofanya kweli. Sasa ya wafanya kweli kurukuta kila siku yeah. Nyata kata zile soto.
Leo umekamua.
Lakini bila nyie siwezi kuwa mimi.
Cheers.
Tusker, fanya kweli.
Tumerudi tena na tunaanza na mada yetu ya pili ambayo kusema kweli inamhusu kila mtu katika muda fulani. Mada yetu ya pili inasemaje?
Ndio. Mada yetu ya pili ni fupi kidogo tu, lakini ni changamka kama inawekwa ndimu. Inasema ndoa ni nini?
Ehe, ndoa ni nini? Tuambie wewe ambaye mwenye ujuzi katika hili jambo.
Ndoa.
Ndoa ni nini?
Ndoa ni muunganiko wa watu wawili wa jinsia tofauti,
Jinsia gani hizo?
ya kike na kiume, kuishi pamoja na kufanya mambo yao yote
Okay.
Nitakupiga swali.
pamoja bila kubaguana.
Na ndoa ya jinsia moja.
Aha.
Ndio.
Ndoa ni muunganiko wa jinsia mbili, mke na mume, kwa hiari, eh?
Kwa hiari.
Kwa hiari yao wenyewe wale watu wawili.
Lazima iwe hiari.
Hiyo lazima ni hiari.
Okay.
Ukiforce hiyo sio ndoa.
Aha. Ehe.
Katika zile sheria za ndoa ni kosa. Lazima iwe ni hiari ya mke na mume. Na ndoa yenyewe sasa inategemea inafuata masharti yapi, kwa sababu kuna ndoa za kimila, ndoa ya Kikristo, ndoa ya Kiislamu.
Kabla tujaenda huko baba, maana huko tutafika huko.
Haya,
Tuwaulize vijana wanaelewa ndoa ni nini, maana tumetoka kwenu kwenye ambao ni wajuzi. Tumuulize kaka kule nyuma, maana ananiangalia anatamani aseme yeye ndoa ni nini. Haya,
Anatasababu.
Hamna,
sema ndoa ni nini?
mimi ninavyoelewa ndoa, yaani ndoa ni kama vile makubaliano ya watu wawili ambao walikuwa na mahusiano, ambao baadaye wanakuwa hatimaye kwamba wanaungana katika nia moja ya kuanzisha familia. Kwa hiyo hamwezi kuungana nia moja, lazima mkubaliane katika pande mbili, familia hii na familia hii, wale wanataka kuungana, kwamba wanaungana, wanaoana, wanaanzisha maisha yao kama mke na mume.
Kaka, kuoa au kuolewa? Tuseme labda kuoa kwa upande wako wewe kuna maana gani ukisema naenda kuoa?
Asante. Kuoa kwanza kabisa ni kwamba hilo ni kwanza ni wewe mwenyewe binafsi yako. Yaani mimi naamua kuoa, unaamua wewe mwenyewe binafsi kuoa.
Kuoa.
Kuoa ama kuolewa hulazimishwi, wapo wanaolazimishana, lakini ukiamua ile kuoa, naoa mimi kama mimi.
Wewe umeoa?
Mimi nimeoa.
Ah.
Vile vile ndoa huwa inatokea kwa kushurutishwa fulani hivi, kwa sukumwa sukumwa vile vile.
Kwa kusukumwa sukumwa. Samani, ukusukumwa wewe lakini.
Mi sikusukumwa, lakini kuna watu ambao wanaingia kwenye ndoa kwa sababu ya msukumo fulani, labda kwa sababu ya umri wake, labda rika lake, waliomzunguka nao wameshaoa, labda vile vile upungufu wa elimu vile vile kwamba inaonekana kwa sababu hajasoma sasa hivi aolewe, kuna wanasakizia janga hilo kwa mtu mwingine.
Oh, okay. Yeah, wanasakizia hilo janga mtu mwingine.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huwaga vinafanya pia, bila kusahau kuna ndoa za kulazimishwa.
Yeah. Hii mada imekuwa ni moto
dunia ina mambo mengi,
Ndio.
moto, lakini kabla hatujaendelea na mada hii tushushe watu alafu tuendelee na mada.
mambo mengi.
Watu wengine wameingia, tunaendelea na mada yetu.
Ndoa haikwepeki.
Ndoa?
Oa acha, oa acha.
Piga ua garagaza.
Garagaza. Ndoa haikwepeki, hasa sisi vijana. Tena sisi ndo vizuri kweli yani, sababu sisi tunaita kusola, ina maana unachukua unaweka ndani anakupikia.
Na hiyo ni ndoa, ni ndoa.
Kaka, mbona umefanya kuchukua weka ndani pikia?
Anakupikia. Wapo sasa hiyo.
Kwa hiyo umeoa mpishi?
Lengo ni kwamba hivi tunakutana barabarani. Sawa? Tunakutana barabarani, tunakutana baa, tunakutana guest, tunakutana wapi? Sawa? Tukishakubaliana kati ya mimi na mwenza wangu tu, rafiki yangu.
Kama vocha.
Sawa? Kama vocha tunavyoingiza kwenye simu.
Ndio.
Sawa? Tukishakubaliana basi njoo tuishi, tutaishi.
Na hiyo ndio ndoa inajaa mjini.
Lakini hapo sasa utakapoweza kuingia kwenye ndoa yenyewe, maana pale hujaingia kwenye ndoa.
Ndio.
Oh, okay.
Pale hujaingia kwenye ndoa, umechukua tu. Wazalamu wanaita kusola.
Temporary.
Wanaita kusola temporary tumechukua. Ina maana hata siku nyingine ukampata mwingine utamwacha yule, atachukua, biashara imeisha. Lakini zumuni kubwa la kuingia kwenye ndoa, hata Biblia yenyewe ilisema mke mwema hutoka kwa Mungu na kila ombaye hupata kutoka kwake.
Kwa hiyo uliomba ukapata mke mwema.
Mimi niliomba nikapata mke mwema, sababu hiyo ni Biblia.
Unakubaliana na hiyo ni Biblia.
Hayo ni maandiko.
Hayo ni maandiko.
Maandiko yamesema hivyo.
Okay. Aha.
Na hata maandiko pia yamesema mtu mke, mtu mume ataacha familia yake na kuanzisha kwake mwenyewe.
Sio matendo.
Kwa watakwenda pamoja.
Aha.
Sasa Leo sisemi kwamba tunamuona kichekesho, tunamuona nani. Muone wenyewe tu, kazi kwenu. Twende sasa kwenye Comedy Corner tukacheke.
Mimi niko tayari, najua umenibebea vitu vangu vingine vingine vya michezo.
We.
Na eh?
Hebu njoo, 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 njoo. Kaa.
Ah, nikikaa vitapoa.
Weka hapo mzigo wako.
Eh?
Weka hapo nikwambie.
Chini.
Eh.
Ah, nitashikilia tu hivi, nikiweka huko utapoa.
Aya, kaa hapo nikwambie.
Mm.
Naona mwenzangu umeenda kujikoki lakini we haumo.
Mimi simo vipya, simo vipya.
Hii safari mimi hapa ndo natakiwa niende peke yangu. Nimehamishwa kikazi Ujerumani. Na yote haya umetaka wewe hapo mume wangu. Nimekwambia cheti cha ndoa mbishi. Ona sasa.
Sasa sisi ndio hapo wepo we. Kwani wewe si mke wangu mimi? Sasa ukisafiri kama hivyo tunaondoka wote tu. Hii hapa fursa hii twenzetu. Mimi naenda hapa, tunaenda wote hapa Ujerumani, tunaenda wote. Tunaenda wote ndio twende.
Unajua usinichanganye, unanichelewesha.
Na mimi mwenyewe nataka kusafiri.
Haya yote umeyataka wewe, unataka kusafiri hasa cheti cha ndoa kiko wapi?
Cheti si tunaenda kushughulikia migration. Bwana, mimi naenda na mimi naenda. Na mimi nataka kwenda kumwona Yesu.
Nani kakwambia Yesu anaona huko Ujerumani?
Na mimi nataka niende.
Hebu bwana unanichelewesha.
Na mimi nimo hapa, na mimi nimo hapa. Na mimi.
Unanichelewesha bwana, hebu niachie.
Ni matumaini yangu mnicheka. Mnicheka na huyo ambaye mnamuona, mimi sijui, ninyi mnajua wenyewe. Sasa mada inaendelea.
Yeah.
Mi naona kwenye ndoa hapo inategemea na uamuzi wako mwenyewe. Siwezi nikasema moja kwa moja kwamba tuingie kwenye ndoa, lakini kwa upande wangu na niliyosikia kutoka kwa mzee, hata kama nikiingia basi sio sasa hivi.
Physical fit.
Sio sasa hivi, lazima uwe physically fit.
Moja kwa moja mimi nakubaliana na mada kwamba watu wanastahili kuingia kwenye ndoa. Lakini uingiaji wako sasa, uingiaji wako ndo kitu cha msingi kabisa, kwa sababu hata nyumba yoyote ile msingi wake ndo imara wa nyumba.
Ndio.
Hauwezi kuniambia kwamba umekutana na mtu labda mwezi mmoja au wiki moja iliyopita alafu unataka awe mke wako. Hakuna ndoa pale, kwa sababu mwisho wa siku hamjavumiliana ya kutosha, hamjajuana tofauti zenu, anapenda nini, unapenda nini, hamjuani kabisa. Kwa kwanza msingi wenu ni kukaa kwanza katika urafiki wa kawaida tu kwa muda mrefu, mjuane kwa muda mrefu tu.
Muda mrefu ndio upi huo?
Muda mrefu kuanzia labda mwaka, miaka 2 kuendelea.
Mimi naweza nikasema hivi, ndoa ni tamu.
Ndoa ni tamu.
Ndoa ni tamu sana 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 kuliko unavyofikiria.
Lakini ndio.
Kikubwa kwenye ndoa ni maelewano, uvumilivu, amani, upendo ambao ndio unaotawala kwenye ndoa siku zote. Kama huna huo, hata uende kwa mganga wa kienyeji, huwezi ndoa yako ikanyoka hata siku moja. Ukiwa na uvumilivu, upendo, amani, furaha, maisha yako ya safi, unateleza kama uji tunapita kwenye.
Ndio. Sasa
Kama tonge na kuna liko umelichoka kwenye mlenda linapita tu kooni.
nikusapoti kidogo, nikuulize kitu hapo hapo.
Ndio.
Uvumilivu unatoka wapi kwenye utamu? Sasa kuna raha, sasa unavumilia nini
Wewe acha mbona
Lazima uvumilie kwenye ndoa.
kama hamna maumivu hapo ndani hapo?
unaharibu? Mbona unatukatisha steam bwana?
Kiukweli kwenye ndoa lazima uvumilie, kwa sababu utakuta umemuoa mwanamke mwingine saa ingine mkorofi.
Sasa sitabu sasa hiyo.
Unabidi uvumilie.
Unavumilia.
Na kuna mambo mengine ambayo yani mimi mwanaume sitakiwi mwanamke pindi ninapomuoa nikawa naye ndani nikamwambia haya siyataki, inabidi yule mwanamke akufate kwamba haya huyataki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna mwanamume pia unaambia sasa haya, na mkeo anakuambia haya siyataki mambo ya kufanya, inabidi umsikilize. Ndoa pia ni kusikilizana. Usipomsikilizana ndoa hiyo itakuwa ya nani?
Watanzania wameongea vitu vizuri sana leo. Hata mimi mwenyewe hapa wamenielimisha.
Ndio.
Wamesema ndoa ni kuvumiliana, na kuambia wewe pia.
Hiyo ndio naogopa hiyo.
Kuvumiliana, kuheshimiana, kukaa na amani, bila kusahau kuwa na upendo katika kila jambo, kwa sababu mwenzako anaweza kanatoka Dodoma, wewe unatoka Iringa, umelelewa katika utajiri, huyu kaelelewa katika umaskini.
Ndio. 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 Ndio.
Mkiunganikana sasa pale inakuwa kama kachumbali, lakini sasa hii kachumbali inabidi ifanywe katika amani.
Ndio. Hii kipengele ya kuvumiliana itoke, ibaki hii mingine mimi Nakubali naoa haraka haraka.
Umeelewa? Wewe hautakaa katika ndoa. Sasa hivi ni wakati wa kwenda kumwangalia Shabani katika Buzz Pops.
Mambo vipi wa Tanzania? Karibuni kwenye MiniBuzz Buzz Pop. Leo hii Minibuzz tumetembelea hapa Kiwangwa na mada yetu ijayo, je, hivi ni sawa kumsimamisha mwanafunzi masomo katika kipindi cha miezi 3? Hebu tuingie mtaani tupate maoni ya Watanzania.
Sio sahihi. Adhabu anastahili kupewa adhabu ndogo, yaani ili ya kujifunza, kwa sababu ukimpa adhabu kama hiyo, yaani ni kama umesha mkosti kwenye nani, kwenye elimu.
Sio sahihi kumsimamisha.
Kuna adhabu unatakiwa umpe, lakini sio kama umsimamishe shule.
Inatakiwa umuite mzazi wake aende kule shule aelezee kitu gani kilichofanya mpaka mtoto asimlipie ada, huku mtoto akiendelea kusoma, sio kumsimamisha.
Tumerudi Shabani, tumemwona, tumemsikia. Tunaenda wapi sasa hivi? Tunazungumzia mambo ya nini? Ya kufollow.
Sisi tunasema sisi anapatikana kwenye mtandao kama Facebook, Twitter, YouTube pamoja na Instagram. Kwa wale ambao wanataka kutufuata sisi kuangalia mambo yetu, picha za vipindi yetu, unaingia kwenye Facebook unaandika MiniBuzz Tanzania, utatupata, una comment kila kitu kama kawaida. Na kwa ile ambayo unataka kutufollow sisi kwenye Twitter, unatufollow na sisi tunakufollow, yani tunafollowana kama mabata na watoto wake.
Followana.
Ukitaka video clip ya kipindi yetu unabonyeza nyota 149 kama kawaida, nyota 34 reli hapa chini namba unaona inapita hapa, utapata video clip ya kipindi yetu kwenye simu yako mkononi, utafurahia.
Yeah.
Kwa pamoja tumemaliza, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.